Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza maandalizi salama na wachezaji wote tuliowahitaji tuko nao na tunaendelea na mazoezi. Yes.
Maandalizi yanakwendaje?
Maandalizi yanaenda vizuri, maandalizi yanaenda vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tushamaliza sasa hivi fitness, timamu wa mwili tushaumaliza na sasa hivi tumeanza kuingiza ufundi na kama unavyoona vijana wanafanya mazoezi, kwa hiyo tunaingiza ufundi, tunaingiza vitu vingi, ujanja, ufundi na pamoja na jinsi ya kufunga.
Moja kwa moja. Na ndio nini mashabiki wenu watarajie kutoka kwenu?
Nafikiri jambo ni moja kwa sasa hivi tuko serious kwamba ni muda mwingi na sisi tuna kiu ya kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake ya Tanzania na kwenda kuwakilisha nchi. Nafikiri unavyoona sisi ndo katika timu ambazo zimeanza maandalizi, sisi tumeanza mwanzo kabisa na pia tunajiandaa kwenda kwenye mashindano ya Fountain Gate ambayo yanafanyika Dodoma. Nafikiri na sisi tutakuwa washiriki wa yale mashindano. Kwa hiyo atatupa changamoto kubwa kabisa ambayo tutajua timu yetu tumeiandaa vipi na tunaelekea nini, tuongeze kitu gani, tupunguze kitu gani.
Na labda pengine
Namshukuru Mwenyezi Mungu toka tumeanza sasa hivi tunaenda mwezi na tunajaribu kufanya friend match nyingi, tunacheza na boys. Tunacheza na boys kwa sababu ya kuwapima uwezo wa yale mazoezi na kupima fitness pia. Tumeweza kufanikiwa, tumeshacheza mechi tatu na boys, tumecheza mechi moja na girls, tunaenda vizuri.
Na labda plan yenu ni kucheza mechi ngapi mpaka kuhakikisha?
Yaani nafikiri tutacheza mechi nyingi za kirafiki. Tutacheza mechi nyingi za kirafiki kwa sababu wachezaji wako wengi, tutajaribu kuwapima. Kila mchezaji anataka acheze mechi na tumuone jinsi uwezo wake na ameshika kiasi gani vile tunavyomfundisha. Nafikiri tutacheza mechi nyingi zitakavyowezekana. Ni jambo jema kwa sababu hii ni timu moja ambayo ni Yanga, vitengo viko tofauti. Kuna Yanga Princess, kuna under 20 na under 17 na timu kubwa ambayo ni senior. Tunajaribu kuangalia ile falsafa ya kule wanaocheza kule timu kubwa, tujaribu kwenda na timu hizi za huku zote twende na falsafa moja kwa sababu tumeona ni kitu ambacho kinaenda vizuri. Kama wanaanzia kukaba hai na sisi tutaanzia kukaba hai, tuangalie tutategemeana na timu jinsi tunazokutana nazo ili tuonekane kwamba wao vijana wanavyotoka under 20, under 17 wanavyofanikiwa kwenda senior wasiwe kwenda kuwa wageni kule. Na tunaingiza na kwa Yanga Princess pia ili ile falsafa iwe moja kwenye timu yetu ya Yanga.